Huyu ndio mke wangu.
Ndio alikuwa anakukataa.
Yaani ukianza tu kusema kwamba ufanye kazi.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa na mke wako.
Alai, usiogope.
Amini tu.
Mimi naitwa Njangida Malole Seni kutoka Tabora.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa shingo kuumwa na tumbo.
Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo, shingo kuuma na tumbo.
Na tumbo.
Aha.
Mkono wa kulia.
Ndio.
Nimetembea sana kwa waganga.
Aha.
Lakini nijapata mafanikisho yoyote.
Hukupata mafanikio.
Baadaye ndio nikaigundua hii channel ya Mwamposa.
Channel hii.
Channel ya Mwamposa.
Aha.
Basi 2025 nikaingia hapa.
ndio
Nikaendelea kujiungamanisha na kuja kwenye makongamano fulani na rudi nyumbani.
Ndio.
Na mwaka upako nyumbani komboa familia, nimeendelea hivyo. Nilikuwa naumwa miguu, miguu ilivimba.
Aha.
Yaani kutembea nilikuwa nahangaika sana. Lakini baada ya kuendelea na upako, miguu ilipona.
Miguu
ikapona, na shingo ikapona, na tumbo ikapona.
Piga Yesu makofi. Aha.
Nilijaribu kupitia kwenye hospitali kupima, nikaambiwa kwamba na ugonjwa wa kisukari.
Ndio.
Lakini baada ya kutumia upako, sasa hivi kisukari hamna.
Hamna.
Nakula navyotaka.
Unakula unavyotaka.
Mtume, nilikuwa nahangaika sana. Lakini sasa hivi niko safi.
Uko safi.
Kuna mke wangu na ushuhuda wa pili.
Ndio.
Yule mke wangu alikuwa anasumbuliwa na mapepo.
Ndio.
Yaani tusema alikuwa ameolewa na mapepo, majini mahaba.
Jini mahaba.
Yaani tumehangaika naye, tumehangaika naye.
Ndio.
Yaani ukitaka kufanya mambo ya mapenzi,
Eh.
mnagombana.
Mnagombana.
Na hilo lijamaa.
Mnagombanaje na hilo lijamaa?
Lijamaa linasemaje? Kwa nini unachukua mke wangu?
Yaani mke wako anapandisha mapepo.
Yaani hapo mnagombana, yule mwanamke anakuwa mkali, yani
linasema kwa nini umechukua mke wangu?
Nachukua mke wake.
Na wakati ni mke wako.
Na wakati mke wangu.
Aha.
Yaani mnagombana hapo, mnagombana hapo. Yaani unampiga maji ya upako anatulia. Ila ukitaka tu kwamba ufanye mambo yako.
Ulikuwa unampiga maji ya upako.
Yaani lina sala.
Hakuna kuyaachia mapepo mke wako kwa jina la Yesu Kristo. Unamwagia maji ya upako anatulia.
Unampiga upako mwili wote Anatulia.
anatulia.
Tumeenda na hiyo hali. Naona kuna kipindi fulani ilikuwa kongamano la sijui ilikuwa mwezi gani sikumbuki. Nilikuja hapa. Yule mwanamke alisala. Baada ya kusala kuna maaskari hapa wakanisaidia.
Aha.
Wakambembeleza bembeleza hapo, akanambia wewe inatakiwa uondoke usimsogee.
Alikuwa anakusomea risala wewe.
Yaani nikimsogea tu lina sala anapandisha, anasema wewe unamleta huku mke wangu kufanyaje?
Aha.
Basi tumeendelea hivyo. Nikachukua upako tukarudi nyumbani. Tukaendelea kujiunganisha komboa familia saa 3 na saa 8. Lakini mpaka hatua hii mke wangu amepona.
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 Yuko wapi?
Mke wangu njoo.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Haleluya. Baba, huyu ndio switi wako mwenyewe.
Ndio huyu Bebi wako.
Huyo ndio.
Ndio mke wako?
Huyo ndio mke wangu.
Ndio alikuwa anakukataa.
Yaani ukianza tu kusema kwamba ufanye kazi.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa na mke wako. Wasukuma mpo? Nanipa raha sana. Pokeeni baraka.